Huyo ni Marioo, CEO wa Bad Nation kutoka pale Tanzania, ameweza kuja na wimbo mpya ambaye inaitwa Mombasa. Na hiyo wimbo imetoka kwenye EP yake ambayo inaitwa MMMCXII, na ni EP ambayo ameweza kuirelease, alianza kurelease last week na aliweza kutoa wimbo ya kwanza ambayo inaitwa Sugar, na sasa hivi ameweza kutoa wimbo ingine ambayo inaitwa Mombasa ambayo imeanza kuwa na mapokezi makubwa zaidi. Okay? So wimbo wa Mombasa imekuja baada ya Marioo kuweza kutoa wimbo ambayo inaitwa Nairobi last year kwenye EP ambayo ilikuwa inaitwa Godson, one of the EP ambayo iliweza kufanya vizuri last year na iliweza kumpandisha ngazi Marioo nchini Kenya. Baada ya yeye kuweza kutoa hiyo collab na BIEN, iliweza kuwa na mapokezi ya ajabu na kufanya vizuri zaidi kwenye game ya muziki. So mpaka sasa hivi tunaona hiyo wimbo ya Nairobi iko na more than 54 million views on YouTube na inazidi kupokewa zaidi the more time inaenda. Any function ambayo inafanyika within Nairobi, hiyo wimbo ndio inakuanga inaanza show na kadhalika, kumaanisha ni wimbo ambayo itakuwa inachezwa as years go. So sasa hivi ameweza kuja na wimbo ambayo inaitwa Nairobi na kwenye hiyo, yani Mombasa, na kwenye hiyo wimbo hajashirikisha msanii yeyote kutoka nchini Kenya, ameifanya yeye mwenyewe. Okay? Na ni wimbo ambaye imeanza kuwa na mapokezi makubwa zaidi sasa hivi, ni audio ambayo ameweza kurelease na tunajua anytime from now anaenda kudrop a video ambayo itasupport hiyo audio yake na kadhalika. So Marioo amekuwa na mtindo ama tabia ya kuweza kufanya nyimbo akitoa EP, hata akitoa EP ya nyimbo 10 ama nyimbo 5 ama album, anajaribu sana aweze kwenye hiyo EP either aweke msanii kutoka nchini Kenya kwenye collaboration ama aweze kutaja city ya Kenya, kwa sababu anajua akifanya hivyo ataweza kucapture the heart of the people in that country. So sasa hivi watu kutoka nchini Kenya sasa hivi wameanza kuwa na upendo mkubwa kwa kwenda kwa Marioo. Na ukiangalia watu ambao wamesubscribe channel ya Marioo na wasanii wa Tanzania wengi ni wa Kenya. Ndio kwa maana wasanii wengi wa Tanzania wanga wakifanya kitu sana sana wanga wanataka wahusishwe na wasanii wa Tanzania, yani wa Kenya, pamoja na mambo ambayo inafanyika Kenya na kadhalika. Ndio kwa maana hata unaona Watanzania wengi wanapatanga shows nyingi nchini Kenya na kadhalika. So Marioo anazidi kuwa creative na hatujui kama hii wimbo ya Mombasa inaenda kupenya kama wimbo ya Nairobi venye iliweza kupenya na ikafanya makubwa zaidi. Okay? So tunaona hiyo wimbo ya Mombasa ni wimbo ya kimapenzi hivi. Marioo anaambia mpenzi wake kama hawezi kumpenda ni heri aende Mombasa, kwa sababu Mombasa inajulikana sana, ni town ambayo kuna mahaba mengi, mapenzi mengi, warembo pale wako wengi. So Marioo anasema kwamba kama mpenzi wake haezi akampenda, then ni heri aende akatafute mapenzi kule nchini Kenya kwenye city ambayo inaitwa Mombasa. Okay? Kwa sababu akifika pale kuna uhakika kwamba aweze akakosa mpenzi ambaye atamuonyesha mapenzi na mahaba kweli kweli. So huyo ni Marioo ambaye ameweza kusurprise na a new song, a brand new song ambayo imeweza kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Sijui maoni yako ni yapi kuhusu hii wimbo ambayo ameweza kuitoa? Do you think inaenda kuanguza ile wimbo yake ambayo aliweza kumshirikisha BIEN venye amefanya akiwa a solo artist, ama ni wimbo ambayo inaenda tu kuwa wimbo ya kawaida? Enda uisikize then undropie kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jack Blue Africa, toka Hema Moja TZ. Be blessed.